Tuko hapa tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya Mbeya Tulia Marathon ambayo inafanyika siku tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Sisi kama Sumbawanga Vos FM tunaungana na Mbeya Tulia Marathon kwa udhamini mkubwa kabisa wa Betika. Sisi tunafanya jogging yetu mapema kabisa siku ya tarehe 8, kesho kutwa Jumatano tunakutana, mbio zinaanzia Posta, Kristo Mfalme, tunaenda mpaka Mahakama Kuu, mwisho kabisa ni ofisi ya mkuu wa wilaya pale. Tutakuwa na wadau mbalimbali, umesikia hapa, miongoni hawa ni miongoni tu wa wale ambao tutakuwa nao. Wewe pia ambao unatusikiliza muda huu, tunatamani wewe ni miongoni mwa wale ambao tutakuwa nao siku hiyo tarehe 8, lakini tarehe 10 na tarehe 11 tuna uwakilishi mzuri kutoka mkoani Rukwa. Endelea kwa nasi, hii ni Sport Chamber. Mimi ni Andrew Mwandemele, nipo hapa na Ibra Kibucha Sali, nipo na Doto Mwagama, lakini na timu nzima iko hapa kuelekea Mbeya Tulia Marathon 2024. Sisi tunasema tunaukaribisha ushindi na tunaukaribisha ushindi kwenye kila engo. Sasa mwezi huu wa 5 tunaukaribisha kupitia mbio pole ambazo tunaanza nazo tarehe 8, yani jogging, lakini mbio ndefu marathon ambazo tunazifanya tarehe 10 na tarehe 11 pale Mbeya kwenye Mbeya Tulia Marathon ambayo inadhaminiwa na Betika. Na Betika wanatukumbusha tu kwamba unaweza ukafanya ubashiri wako kwa kupiga nyota 149 nyota 16 alama leli, unafuata utaratibu kama kawaida. Namba ya malipo ni 545454. Kumbukumbu namba unaweka namba 5. Betika ni chaguo la mabingwa siku zote, na ndio maana mabingwa Mbeya Tulia Marathon wamechagua Betika, na sisi pia Vos FM tumechagua Betika, na hao wakimbiaji ambao tutakuwa nao kwenye jogging kesho kutwa tarehe 8 nao ni mabingwa kweli kweli. Senior, nilikuuliza swali kuhusu mambo gani ambayo hapaswi kufanya mwanariadha. Yaweza kuwa ni chakula au ni mtindo wa maisha, mambo gani ambayo hapaswi kufanya?
Kuhusu riadha,
Mtu ambaye anafanya riadha, mtu kama wewe, upaswi kula nini, upaswi kufanya nini?
ndio mtu kama mimi sipaswi kula vyakula ambavyo yani vyakula vinavyohitajika ambavyo havihitajiki kula mimi. Yani ninaweza kuwa nakula lakini nisikitumie kwa muda huo.
Yani chakula ambacho kinaweza kikafanya performance yako isiwe nzuri kwenye kukimbia.
Ndio.
Ni chakula gani ambacho upaswi kula?
Ndio. Ni mambo ya mboga kama mboga kama hivi, labda nyama, unaweza ukachukua nyama ukachoma, labda unasema sasa kula ugali, ukachoma nyama haraka haraka, ukachoma haraka haraka na ukala, ile kwa kweli haifai.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Alafu vile vile mboga mboga, sio kila mboga unakula mboga unaweka mafuta. Ndio. Mara nyingi vyakula vingi tunakula chukuchuku.
Oh.
Ndio, naweza nikachukua marage hayana mafuta. Sawa, marage hayana mafuta, napika marage yale hayana mafuta, natupia kitunguu tu. Alafu nakula chumvi kidogo kwa mbali. Ile ndio nakula. Nisiweke mafuta. Sio ukitaka uone mbio haifai, unaingia section nyingine. Kila mboga weka mafuta. Unaona bwana? Ukiweka kila mboga mafuta hutaweza chochote.
Okay.
Hutafika kokote.
Sawa.
Alafu vile vile tutakuja sehemu ya kama mtu kaoa labda na mke. Kama hivi mbio zinakaribia. Sawa? Tunasema tulikuwa naandaa mbio hizi za Tulia Marathon. Mimi na miezi kwa ujumla si hapa nina miezi kama 6 hivi sijagusa mwanamke.
Ah, yale mambo yetu yale.
Ndiyo mambo yetu yani. Sijasogelea na mwanamke yote.
Bana.
Unaona, kwa ajili ya kuandaa full marathon. Full marathon sio ya kuchezea.
Ah, okay.
Ndiyo, kwa sababu ile ni mbio ambayo yani ndio maana nasema acheni wanaume wapite, watoke kwanza, au tubaki na vijana huku wadogo wadogo.
Okay.
Ndoa ile mbio, ndoa kwanza weka pembeni. Weka pembeni mama, kama unajua kabisa unachokifanya mbele, unataka nini mbele, utamwambia mama nisamehe, naomba uwe mlokole kwa kipindi. Unaona bwana?
Nimeipenda hiyo.
Ndio. Nina miezi 6 au 7 sijagusa mwanamke kwa sababu naenda kupambana.
Bana.
Haya mapambano sio lele mama, ni vita.
Wewe mbona kama malaika sasa?
Naam.
Mbona kama malaika wewe sasa?
Ende lazima niwe hivyo kwa sababu najua kabisa mbele nao kwenda kuna nini.
Okay.
Nisije nikaonekana naonekana hapa mjini safa alafu kule nikaonekana ovyo.
Okay.
Ndio.
Na hiyo ndio imekufanya umekuwa bora siku zote kwenye maisha yako ya riadha?
Ndio. So niko fiti.
Okay.
Kwa sababu najua kabisa huu wakati hii mbio mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, wa 6, mwezi wa 8 utakuwepo Mbeya labda wapi Mpanda. Hapa si mbaya, naweza nikamsogelea mama, naweza kula chakula kwa sio kila wakati sijui mbaya chips mayai sijui nini, vitu nyodo weka benchi.
Okay.
Ndio, ili upate ile Ile muska sikia nini sikia nini.
Sawa sawa.
Nguvu nini za kukimbia.
Sawa.
Ndio.
Tarehe 8 tuna jogging ambayo inatukutanisha sisi Wanasumbawanga kuelekea Mbeya Tulia Marathon.
Ndio.
Nataka kufahamu wewe umejiandaa vipi kwenye hizo mbio pole?
Hizo za kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Nimejiandaa vizuri na vijana wangu hapa. Nafikiri naomba na wengine ambao hawapo, naomba nione kuanzia leo, wanitafute niko wapi ili tuungane nao kwa ajili ya hiyo mbio ya kesho kutwa tarehe 8.
Okay.
Kama atanitafuta namba yangu ipo. Ipo hewani. Naweza nikaitaja mkaisikia. Ni 07 66 76 42 75.
Irudie tena.
07 66 76 42 75.
Okay.
Ukishapiga hiyo utanipata niko wapi ili tuje tuone tunakaaje kwa ajili ya mbio za kesho kutwa.
Unawaahidi vipi unawaahidi nini watu wa Rukwa, Sumbawanga kwa ujumla kuelekea Mbeya Tulia Marathon, ninyi mkiwa pia kama wawakilishi ambao mnaenda kutuwakilisha huko Mbeya?
Nawaahidi tunakokwenda hatutafanya ovyo. Nafikiri tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Okay.